Wakulima wa viazi na mahindi pamoja na wafugaji wa ng'ombe kutoka kaunti za Nakuru, Nyandarua, Baringo na Narok wanashirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali kutafuta soko kwa njia ya kidijitali. Hatua hii inatarajiwa kuepuka mtego wa mawakala ambao huwapunja wakulima. Tuungane naye Evans Asiba ambaye yuko na wadau hao na anatueleza mengi kutoka Nakuru. Asiba, karibu. Hebu tueleze ni vipi hii njia ya kidijitali itawasaidia hawa wakulima wa viazi na mahindi?
Masters and even PhD projects, and we offer them in various modes. We can do it on computer, we can do it as a part-time student, even online.
Naam, Jamila, ulivyosema ni hakika kwamba pengine huenda ikawa nafuu kwa wakulima, haswa wale wanaofanya biashara hiyo ya ukulima wa viazi, mahindi na ufugaji wa ng'ombe katika kaunti hizo nne.
We have all those various modes. We continue to achieve our core mandate of providing quality education within and outside the country.
Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wale washikadau ambao wako hapa. Kinachoendelea ni sasa ni kwamba ni warsha tu ambayo imewashirikisha wote pamoja wakulima hawa pamoja na pia wakuu kutoka kaunti hizi nne na shirika hili la Cooperative University, wakija tu pamoja kuzungumzia swala la vipi pengine wakunjwa tu hapa hivi.
However, that is not all that we do. We are also heavily engaged in research and innovation as a means of connecting theory and execution into practice. In fact, it is now widely acknowledged that political and socioeconomic development of any country is largely as a result of the transformation of knowledge, science, and technology into goods and services.
Pengine ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie umuhimu wa kongamano hili la leo na umuhimu gani kwa mkulima na kwenu nyinyi pengine kile chuo kikuu ambacho mmekuwa mkishughulikia swala nzima la kuhakikisha kwamba wakulima wamepata nafasi nzuri ya kufanya biashara zao.
In other words, economies of institutions of higher learning are able to take a step beyond offerings education towards venturing into research and innovation as a way of providing practical solutions to emerging challenges that the world experiencing tremendous economic growth today.
Asante. Kwa majina ni Profesa Wycliffe Oboka, mwalimu katika Chuo Kikuu cha Ushirika cha Kenya. Chuo Kikuu cha Ushirika, kazi yetu kubwa ni kusaidia maendeleo ya vyama vya ushirika katika nchi kupitia ufadhili wa African Development Bank.
Actually, in countries, developed countries, they have outsourced their research and development, R&D, to universities.
Tunajenga mradi ambao ni wa kidijitali kuunganisha wakulima na washikadau wengine kwa mtandao wa kidijitali.
And that is very, very key in terms of development. The traditional economic growth model that involves processing of raw materials from natural environment and finished products being replaced by knowledge-based economic growth.
Tunafanya huu mradi katika counties nne: Nakuru, Narok, Baringo na Nyandarua.
Therefore, the impact that comes from investing in research and innovation cannot be gainsayed.
Na ukiangalia sana utaona ya kwamba wakulima wanaweza kufanya kazi mzuri, wakazalisha zaidi, mazao yao ikakosa kupata soko la kutosha,
Ladies and gentlemen, as a university, we have engaged in numerous projects to empower communities in line with our motto, empowering communities. We have had projects such as the Resilience Project, the NEET Project, Gender Study, and several NRF projects.
madalali wakachukua, wakawanyanyasa. Kwa hivyo huu mradi utasaidia sana wakulima kwanza kuweza kupata masoko kupitia kwa hiyo jukwaa la kidijitali.
All over community ties are implemented at grassroots where it really matters. This ARCCGP project is meant to benefit a wide array of stakeholders along the identified value chains of dairy, rice producers, and also maize.
Wanaweza kupata yale wanahitaji, hata kupata huduma mbalimbali, hata za kifedha, na hata kuweza kuagiza yale wanahitaji kutumia katika kuzalisha kwao.
To a great extent, farmer organizations such as cooperatives stand to benefit the most.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni jukwaa muhimu sana, litasuluhisha matatizo mengi ambayo wakulima wanapata, na hii inalingana na ile mahitaji ya serikali kuu.
The information they access from the platform will enable them to access quality inputs, enjoy extension services, financing facilities, access a wider market, and thus enable them make
Kwa hivyo ndivyo tutafanya hivyo.
Pengine tuka kwa dakika moja, kando na kuwapa soko, ni nafasi gani nyingine mkulima kutoka kaunti hizi nne anayo kupitia kwa ushirikiano wenu?
informed decisions and generate more income from their economic activity. And as Mr. Simon Kuria said,
Sisi vile nilisema tuna jukumu kubwa la kusaidia vyama vya ushirika.
cooperatives have been identified as a key sector in this government's bottom-up economic transformation model.
Hata kupitia kwa huu mtandao tunaweza kuwaelimisha viongozi na hata wakulima wenyewe kabisa katika mashinani.
This is very key to ensure that farmers and the entire economy of this country is growing.
Tena kupitia kwa hii mradi ujumbe tofauti tofauti kama kusema hali ya hewa itakuwa namna gani, hali ya magonjwa itakuwa namna gani, ni nani, ni wapi kuna soko, ni wapi kuna mahitaji.
It is and it will be a model example of impact of research and innovation on our people. Ladies and gentlemen, as I conclude, I want to thank all the stakeholders that have been part of this digital project's implementation process this far.
So kwa hivyo kuna manufaa mengi ambayo wakulima watapata kupitia kwa huu mradi na mtandao wa kidijitali.
I thank the African Development Bank for continued support through
Yes.
Jamila, tu pia niweze kuzungumza na mmoja mwakilishi wa kaunti moja ambazo wako hapa hivi, na vile vile pia nitakuwa nikizungumza na mkulima atuambie wao kaa wakulima pengine watakuwa wanufaika vipi.
financing. I also want to thank the Ministries of Cooperatives and MSME Development and the Ministry of Agriculture and Livestock Development, who are the two anchor ministries in the implementation of this project, and also the influential rollout to the nation for their steadfast support and guidance.
Njoo tu hapa bwana Kurgat, samahani, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie unawakilisha kaunti gani na nyinyi kaa kaunti pengine mumeingilia vipi kuhusiana na swala hili nzima la kuhakikisha kwamba pengine mkulima amepata soko, hali ya kujua pengine maradhi wawepo yapo ni aina gani, nyinyi kaa kaunti ni wapi mnapoingilia?
Further, I want to thank the leadership of the counties of Nakuru, Baringo, Narok, and Nyahururu counties, and also for the people of these counties where the project is being piloted, for their undivided backing and ownership of this project.
Kwa majina ni Kibet Kurgat, mi ndio CEO ama katibu ya CEO wa cooperatives hapa Nakuru County, na tuko na furaha siku ya leo kwa sababu tumeweza kukutana na stakeholders to validate the report ambayo ni ya kuhakikisha kwamba tuko na digital platform ama ile platform ambayo inaweza saidia wakulima waweze kupata soko.
I applaud
Sisi kama County Government of Nakuru tuko na cooperative societies karibu 95, na unapata kwa ile dairy cooperative tuko na karibu 52, ile ya viazi tuko na karibu 10, na ile ya mahindi ni chache.
other stakeholders such as the financial institutions, the providers of the various services, inputs, and the markets,
Lakini kama county government of Nakuru tunashirikiana kuhakikisha kwamba na stakeholders kuhakikisha kwamba wakulima wote ambao tuko nao kwa Nakuru County, wale ambao wanavuka ng'ombe, tumeweza kuwasanya kwa pamoja ndio waweze kupata manufaa kutoka na hii digital platform.
for working together with us and for their valuable input. Lastly, I thank the Project Implementation Unit under the able leadership of Professor Nyamongo and a team of consultants who are engaged by the PIU to conduct the various assignments for the commendable progress so far.
Wale ambao wanakuza viazi tumeweza kuwasanya kwa pamoja ndio waweze kupata manufaa kwa hii digital platform. Wale ambao wanakuza mahindi wameweza kukutana pamoja na kupata manufaa kutokana na digital platform.
Finally, ladies and gentlemen, I take this opportunity to wish us all fruitful deliberations during this stakeholder validation exercise.
So sisi kama county government of Nakuru, we appreciate this one because most of our farmers ambao tuko naye pale hapa Nakuru, wengine wako na mazao mengi lakini soko ndio hawana.
It is now my humble duty and honor to declare this ARTCDP Stakeholders Validation Workshop officially open.
Lakini tukiwa na hii digital platform, mkulima akiwa pale mashinani hata anaweza chukua simu na aweze kupata information ama habari kuhusu ukulima fulani ama vile soko ya kilimo chake inaweza patikana pale mahali fulani.
Asanteni sana. Let's appreciate the Vice Chancellor again.
So hapa kwa hii mkutano ya leo tuna focus tu kwa value chain tatu, lakini kaunti kama Nakuru tuna value chain karibu 9.
Yeah, thank you for those kind remarks, And
Kuna ile ya parachichi, kuna mahindi, kuna viazi na dairy.
we are glad to
Lakini tukiwa na hii digital platform itasaidia sana wakulima wetu wa Nakuru. So nashukuru sana.
Asante. Tupate sauti ya mwisho ya mkulima kwa dakika moja. Weka mwakilisha wakulima, weka sauti ya wakulima. Uwepo wa hii, mseme tu kwa mfumo huu wa kidijitali utawasaidia vipi? Pengine ukianza tu kwa kujitambulisha na utuambie wewe unalima nini au unafanya biashara aina gani, na kidogo tuambie umuhimu wake.
Asante sana. Kwa majina ni Joseph Naimodu. Mimi nimetoka kaunti ya Narok, ni mkulima wa maziwa ama ng'ombe wa maziwa. Tunafanya biashara ya maziwa kule Narok, na biashara hii na ukulima huu ina faida kwa wakulima wetu, lakini kuna changamoto mingi sana. Changamoto moja ni ile kukosa soko ya kupeleka ile bidhaa yako, na platform hii ya digital platform itatupa habari kuhusu sasa soko la kupeleka ya kuuza ile bidhaa yetu ya maziwa na bidhaa zingine kutoka shambani, na kwa njia hiyo tutakuwa na uwezo wa kufanya ile biashara yetu kwa njia ubora, kwa sababu itatupa ile habari kamili ni wapi unaweza peleka bidhaa yako, ni wapi unaweza pata bei bora kuliko soko ambalo labda umekijua kwa miaka hizi zote, na pia utajua ni wapi utasaidika kwa malisho ya ng'ombe yako, magonjwa, kwa sababu hayo pia yanakuja yanaathuru ile biashara yenye unafanya, ng'ombe wanaumia kwa njia hii ama lingine. Mambo ya weather forecast, kwa sababu kama mvua ikikatika biashara ya maziwa inadidimia, lakini kukuwa na ile feeding kamili ya wanyama na information kuhusu weather, utajua vile utasaidia ng'ombe wako wapate malisho kwa kila wakati, na hii mfumo itakuja kutusaidia sana kama wakulima, tupunguze hasara na tupunguze pia magonjwa kwa wanyama wetu na kuweza kuendeleza kazi hiyo kwa hiyo biashara kwa njia mzuri.
Kwa sekunde moja, pengine tuambie, kuna shida ya wachache ambao wanajua kutumia simu za mambo ya kidijitali. Mnafikiria wakulima watafikiwa, mtafikiwa vipi?
Kwa wale wachache ambao wataweza kutumia simu zao, kutumia internet, kuangalia ni wapi wanaweza ama kwa njia gani wanaweza boresha biashara yao ya ukulima, hii mfumo itakuja kuwasaidia. Najua kuna changamoto sana kwa sehemu zingine ambazo labda watu hawajasoma sana, hawana simu zenye zinaweza access internet, lakini kwa wengi kwa sasa watakuja kusaidika kwa mfumo huu.
Haya, naam, mtazamaji pamoja na Jamila, mliowasikia watatu hawa wakitupa umuhimu wa kongamano hili, wakituambia pengine itakuwa nafuu kwa wafanyabiashara hasa kutoka kwa niseme tu kwamba sehemu hizo tatu nne, kaunti hizo nne, umuhimu wa jinsi ya kupata soko na vilevile pia hali ya anga na magonjwa yanayoathiri pengine ng'ombe na vilevile pia viazi na mahindi. Ni swala, ni taarifa ambayo tutakuwa tukichambua kibaadaye, pengine tukiundani na kujua pengine ni yapi ambayo atakuwa amesema mwisho wa siku. Kutoka kaunti ya Nakuru nikakurudisha kwako studio, Jamila. Ni Evans Asiba.
Asante.